Kikao hiki ni mwendelezo. Ni wakushukuru sana CIP chini ya Omar Mjenga Barozi NDC, ambaye yeye pamoja na watu wa China kupitia balozi wa China Ming pale tumemwona, wameweza kuandaa kikao hiki. Lakini mwendelezo wa kikao cha FOCAC kilichofanyika mwezi Septemba, Dr. Samia Suluhu Hassan mnakumbuka alienda China na kuna makubaliano ambayo aliyaweka kama nchi China na nchi za Afrika na maeneo mengine ambayo walialikwa kwa ajili ya maendeleo. Moja ya eneo ambalo ameliangalia CIP ni hili la modernization ya China, kwa maana ya maendeleo yao waliowafikia, hatua kubwa walioipiga kimaendeleo na mahusiano yetu nchi za Afrika, lakini specific Tanzania. Kwa Tanzania tunaangalia na kuangazia kwenye maeneo mawili au matatu. Moja la kilimo, ambayo ni sekta inayoajiri Watanzania wengi sana, na eneo la pili ni kwenye masuala ya viwanda. Wenzetu wamepiga hatua kubwa kwenye viwanda, wamepiga hatua kubwa sana kwenye kilimo, na wametoka kwenye small scale agriculture au kwenye large scale, na kilimo chao ni cha teknolojia ya kisasa. Mapinduzi ya viwanda na mapinduzi katika sekta ya kilimo ni sehemu ambazo zinaajiri watu wengi. Sera yetu ya maendeleo ya vijana ambayo Mheshimiwa Waziri alizindua, Mheshimiwa Ridhiwani, waziri wa nchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, tumezindua sera mpya ya vijana, maendeleo ya vijana mwaka 2007, lakini na mapitio yake mwaka 2024. Inasema nini kwenye maeneo ya muhimu hayo ya kimkakati? Mojawapo ni kwenye kilimo, lakini pia biashara na ukuzaji ujuzi pamoja na eneo la viwanda. Kwa nini tunaweka nguvu hapo? Ni kwa sababu hayo maeneo yanaweza kuajiri vijana wa Kitanzania walio wengi zaidi. Sensa inatuambia asilimia 34.5 ni vijana katika sensa ya kati ya watu milioni 61 ambao zaidi ya milioni 61. Na kwenye nguvu kazi ya taifa ni zaidi ya asilimia 57 ni vijana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na pamoja na miongozo ambayo amekuwa akiitoa na maelekezo ya utekelezaji ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na Waziri wa Nchi, ni namna ya kuweza kufikia yale malengo. Moja ni kuangalia kwenye sekta ya kilimo tunawawezeshaje vijana. Tumeanzisha program ya Building Better Tomorrow ambayo hii tunaenda nayo, of course ni pilot, inaweza ikaenda na isifikie watu wengi, kwa sababu tunaanza kuangalia kipi kilicho bora kwa kuiga nchi zilizoendelea zaidi. Nchi za Asia nyingi tulikuwa nazo sawa kiuchumi, lakini sasa umeona walipoweza kufikia. Tunaenda kwenye madini vile vile, vijana walio kwenye madini kuna Mining for Brighter Tomorrow program ambayo na pia itawafanya vijana kwanza wapewe vitalu vya kuchimba bure na serikali, wawezeshwe mafunzo, na tatu waweze kupewa vifaa vya uchimbaji wa madini. Kwenye mifugo tuna program maalum ya tunaita Building Better Tomorrow Life. Building Better Tomorrow Life inahusika zaidi na ufugaji wa mifugo, lakini pia unenepeshaji wa samaki, ile cage fishing ufugaji, lakini pia uchumi wa blue, hii blue economy, ambapo tayari kwenye bajeti Mheshimiwa Dr. Samia ameshaanza kutenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 10.3 ilitengwa, na mtakumbuka zaidi ya bilioni 100 zilitolewa kwa baadhi ya pilot study wale wavuvi walipewa boti kule Mwanza. Ni eneo hilo la kuwanyanyua Watanzania kwenye levels mbalimbali. Kwa hiyo hao ni kwa wale Watanzania ambao aidha wamemaliza shule, amesoma au hajasoma, ameonwa na serikali yake, anapewa fedha pia kupitia 4% ya fedha ghafi zote kwenye halmashauri nchini wanapewa pesa ya mkopo. Lakini pia kuna fedha zilizoenda vijana walio kwenye michezo na vipaji. Mmeona kapu la mama Dr. Samia, lakini pia mmeona kila wakati kumekuwa na fedha zinazotolewa kwa wasanii wa filamu na maigizo. Utakumbuka mama alienda nao Korea, alienda nao maeneo mbalimbali, na kuna zaidi ya shilingi bilioni 4 zilitolewa kwa ajili ya mikopo ya wasanii mbalimbali na mnaiona. Lakini pia tumeingia kwenye program nyingine kwenye eneo la elimu. Kwa Mtanzania yoyote kijana, kama alivyosema vizuri Balozi Omar kwamba hii ni timing bomb, swala la ajira. Ni kweli, na ndio maana nchi makini na serikali makini tumeshaweka mipango yake na ile sera, na ndio maana hata yeye ni sehemu unaona ya kuchagiza hili, anatambua hilo kwa maana national security inategemea sana Ustawi wa vijana, lakini pia ndio nguvu kazi ya taifa. Baada ya kwenda kushika MCMG na kufanya uhalifu, warudishe kwenye kupata kitu cha kufanya. Walio kwenye sekta ya elimu, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alichofanya ni kuhakikisha kwanza anatoa pesa kila mwezi zaidi ya bilioni 27 zinaenda kwa ajili ya elimu bila malipo. Kwa hiyo wewe una mtoto wako anaenda kindergarten mpaka kidato cha sita kwa shule ya serikali, anasoma bila malipo, ila rais atalipa zile fedha kupitia bunge na kupitia bajeti ambazo zinapitishwa. Lakini hatua ya pili, kwa yule anamaliza kidato cha sita, chuo kikuu ameweka bodi ya mikopo, kwamba usiseme kisingizio nimefaulu na sina pesa. Maana yake umefaulu vizuri, utapata sifa za kukopesheka. Wazazi wamefariki, utapata sifa ya kukopesheka. Una changamoto ya kiuchumi, utapata sifa ya kukopesheka kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa. Utakutana na shilingi bilioni 731, 735 ambayo imewekwa kwa ajili ya bodi ya mikopo kukopesha wanafunzi. Na tukaongeza tena kutoka kwenye level ya degree kwamba ni wakopesho wa degree tu, hata level ya diploma sasa fedha Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa. Lakini tukasema kwenye maeneo ya sayansi, masomo ya sayansi na masomo ya information technology, masuala ya digital, ya kidijitali, na penyewe tupate wataalamu. Dr. Samia ameanzisha Samia Scholarship Program maalum kwa ajili ya vijana wenye uwezo kwenye masomo ya sayansi, kwenye uwezo wa masuala ya teknolojia, sayansi na teknolojia, wavumbuzi, wagunduzi, wanapewa scholarship ya Dr. Samia bure kwenda kusoma na wanasomeshwa na serikali ndani au nje ya nchi. Lakini vivyo hivyo kuna program nyingine za kutambua vijana kwamba ni changamoto tukiwaacha bila kufanya kazi. Tunazo program zetu kwenye majeshi na Omar ni NDC anajua. Wapo wanaoenda JKT. Lengo lao ni kuandaa ili baadaye waingie kwenye vyombo vya usalama, lakini pia kuwa na self reliance, uwezo wa kujitolea na kujitegemea.
Wa ushirikiano wa China na Afrika, lakini tunaangalia ni namna gani China imeendelea na experience zao tunaweza kuzitumia vipi katika kuendeleza bara letu, hasa nchi yetu Tanzania. Na kwa bahati nzuri tumebahatika kuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katambi, na humu ndani tumealika vijana wengi, na tulisema mchawi mpe mwanao amlee. Kwa hiyo tukamuita waziri ambaye ndio wa vijana. Lakini kikubwa tunachokiangalia ni kwamba ni namna gani tunaweza kushirikiana na ili taifa ambalo limepiga hatua kubwa sana, na sisi kama taifa linaloendelea au mataifa yanayoendelea katika bara la Afrika tukafaidi experience yao ya maendeleo. Kwa hiyo humu ndani tunazungumzia masuala mengi yaliyozungumzwa Septemba kule Beijing kwenye mkutano wa FOCAC, ambako marais karibu wote kutoka bara la Afrika walishiriki na walikutana na mwenyeji wao Xi Jinping. Katika yale mazungumzo kuna mikakati 10 ya utekelezaji ilipitishwa, na moja kati ya hiyo mikakati ni kutengeneza ajira. Kama mnavyojua, ajira ni jambo mnaloliona linatamkika kiurahisi, lakini ni jambo ambalo ni kama bomu. Kama vijana wengi hawana ajira, hawana kazi, nadhani kwa sisi watu ambao tumesomea masuala ya national security, hiyo ni security threat kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.